Na ni kitengo ambacho kinahitaji uweledi, sio kitengo cha kukurupuka. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa kutulia, kuiweka akili sehemu moja ili waweze kumchagua mtu sahihi ambaye atakuwa kwanza ni creative, unanielewa, na mwenye vision ya kuweza kuona, mwenye maono ya kuona vitu vya mbele, and then haya mengine yafuate. Lakini pia mtu huyo awe mpenzi wa klabu ya Yanga na awe na historia nzuri na klabu ya Yanga. Lakini ninachoweza kuomba kwa viongozi wangu, wawe makini, wasije kutuletea mtu ambaye yeye kwenye Simba yumo, yeye kwenye Yanga yumo, kwenye hii sijui nini nini yumo, kwenye hii. Mtu wa namna hiyo ni mwepesi sana, anaweza karubuniwa kutokana na ushikaji alionao na watu wengine. Umeelewa sijui? Kwa kuwa ni mwepesi, ina maana ana connection nyingi za upande wa pili ambao muda wote kuumia ni kawaida, na tumeshashuhudia kuna baadhi ya maafisa habari ambao tunawajua wengi ambao walikuwa wanatuumiza. Hatuwezi kusema hadharani, lakini wengi tunawafahamu walikuwa wakituumiza na tunafahamu matukio yao ambao walikuwa wakiyafanya kwa maslahi yao. So watuletee mtu ambaye atatanguliza maslahi ya klabu kwanza, alafu maslahi yake baadaye. Yeah. Kwa that why naomba watulie.
Lakini kuna majina mengi yameshapelekwa ofisini kwenye klabu ya Yanga. Watu ambao wamepeleka maombi ya kuwa wasemaji wa Yanga, lakini hadi leo bado kimya. Unahisi wao wanamtaka mtu design gani?
Mimi sijui na sijahisi, ila tunawakumbusha hilo kwamba watuletee mtu ambaye ni sahihi kwenye klabu yetu. Tunakwenda mbele, hatutaki kurudi nyuma. Yeah.
Hiyo pili.